Inaonekana P-Funk Majani amekatishwa tamaa na mwenendo wa Q-Chief kwa sababu amekuwa akimsaidia sana siku za hivi karibuni, na hata ngoma yake Malume, Majani ndio ambaye amekuwa akishare sana, na mimi nafahamu kabisa aliyeniunganisha pia na Q-Chief fanya naye interview yangu ya mwisho alikuwa ni Majani. So nafahamu namna ambavyo amekuwa akipambana chini kwa chini nyuma ya pazia kuhakikisha kwamba Q-Chief anakuwa na ngoma kali na vitu kama hivyo. Sasa inaonekana kwamba haridhishwi na mwenendo wa Q-Chief na ndio maana ameamua kufunguka hivi. Amesema, Q-Chief, wewe ni vocalist na performer wa kiwango cha juu kabisa. You are one of the best of the best. Lakini unaniangusha kwa tabia na vitendo vyako. Kuna listi ndefu ya wadau waliowahi kukushika mkono na kukupa support, kila mtu kwa nafasi yake, na kwa namna moja au nyingine mwisho wa siku uliwaangusha. Inasikitisha sana kuona kipaji kikubwa hivi kinapotea. Nguvu ya kukusaidia na kukufanya uzidi kwenda mbele ipo ndani yako pekee. Jumbe kutoka kwa Godfather wa Bongo Flava mkubwa sana kuona Majani kaandika hivi, kuna kitu amekigundua, ndio maana kaamua kumshauri Q-Chief kwamba anavyo tabia yake amekuwa akiwa disappoint sana watu ambao wanamtaka kumsaidia, lakini kesho kesho kutwa anafanya kitu tena, mtu na hiki kitu gani huyu jamaa amefanya tena. Kwa hiyo anasema Majani ni wengi sana ambao wamekuwa disappointed, list ni ndefu sana. Bila shaka ni ujumbe ambao Q-Chief inabidi aufanyie kazi, kwa sababu otherwise ataendelea kutoa ngoma nyingi na talent kama hivi anayo, na ni vocalist noma kabisa kama Majani mwenyewe anavyosema, lakini kama hawezi ku-cop vizuri, kuendana vizuri na watu ambao wanamsaidia na wanataka kumshika mkono, inakuwa ngumu sana kwa yeye kufanikiwa, kwa sababu at the end of the day ni yeye mwenyewe binafsi, the way anavyo behave na anavyoishi na hawa watu ambao wanataka kumshika mkono ndio ambayo ina determine yeye mafanikio yake ya baadaye, kwa sababu uwezo nao. Kilichobaki ni kwamba kwa convince sasa mashabiki na wadau wa muziki waweze kumpokea tena na aanze kula mashavu kama ambavyo tunavyoona sasa hivi wasanii wengi wanakula mashavu kweli kweli. So it's up to him.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.